Maana yake je, kufanya khitma kwa pamoja tu ndio haifai, au je nikifanya mmoja mmoja haifai? Kuna vitu viwili Ustaz Abdallah, wengi katika Waislamu huwa hawatuelewi vizuri tunaposema kwa mfano khitma haifai. Wanachukulia kwa maana ya nini? Kwa maana ya kwamba tunakataza kuombea dua. La, dua ni kitu kingine na hii khitma ni kitu kingine. Hii dua ni sheria imeruhusu kabisa kabisa kuwaombea dua, kama mtakuwa pamoja, kama utakuwa peke yako, alhamdulillah, zote ni katika kheri. Tunachosema sisi katika aqida Ahlus Sunna wal Jamaa na mafuhumu sahihi ya Mtume Muhammad na masahaba wake radhiallahu anhu kwamba jambo la khitma halikuwepo katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na khitma sio maana yake dua. Khitma maana yake ni kufunga, ni kumaliza, ni khatmu, kama vile kupiga muhuri. Kama ni karatasi inataka kwenda sehemu, ikishatiwa saini alafu inapigwa na muhuri, maana yake umefanya khatma, umefunga, maana yake sasa hiyo iko okay. Sasa ndugu zetu wameliweka hili jambo na hili neno hili la Kiarabu hili ambalo halina asili katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba labda baada ya muda fulani kama ni 40 yake au sijui ni siku ya tatu au sijui ni mwaka mzima, ile inaitwa haul, ndio wanamfanyia khitma marehemu wao. Haimo katika sheria, haimo katika sheria, kwa sababu ndio tukasema khitma ambayo huwa inafanywa kila baada ya pengine baada ya kila mwaka au kila ile siku ya yule mtu aliyofariki au baada ya siku ile si 40 bwana ya marehemu wetu, khitma tunamfanyia khitma siku fulani ya yule marehemu wetu alifariki juzi kati hapa. Kwa hiyo hii ndio haipo katika sheria. Kusubiri siku zote hizi tunasema haikutokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba, kwa maana ya kwamba hii inakuwa ni dhuluma tunasema kwa huyu marehemu kwamba humuombei dua eti mpaka siku ya 40. Unaona sasa, manake halipo katika mafundisho ya sheria. Ndio maana tukasema katika vitabu vya fiqh vya sheria vyote vya maimamu wote, Maliki, Shafi, Hanbali na nani, na vitabu vyote vya fiqh vya hadithi, hakuna mlango unaosema babu khitma ya maiti, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ni uzushi huu, ni bid'a. Lakini je, dua kwa maiti? Mashaallah, dua ni mlango katika milango ya fiqh katika masala ya marehemu ni kumwombea dua, na tunasema dua hii inafanyika tangu anafariki yule marehemu, kwa sababu ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzikwa Jaafar tu na hata watu wakiwa njiani, Mtume anasema udhkuru, yani kumbukeni mauti wakati mmembeba ndugu yenu, muombee msamaha ndugu yenu. Na baada ya kuzikwa tu sahaba aljalili Jaafar radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita, yani mtakieni msamaha ndugu yenu na muombeeni ithbati, fa innahu alana yusal, kwani hivi sasa anaulizwa. Kwa hiyo sisi cha kufanya pale tukiwa kaburini tunasema Allahumma kufir lahu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe. Allahumma yassir lahu, Mwenyezi Mungu mfanyie wepesi. Allahumma thabbit lisanahu, ewe Allah ufanyie uthibitishe ulimi wake atakapoulizwa yale maswali ya kaburini matatu makubwa: nani Mola wako, nani mtume wako, kipi kitabu chako, ipi dini yako? Maswali haya matatu: nani Mola wako, nani mtume wako, ipi dini yako? Aweze kuyajibu vizuri maswali haya. Basi hata kama atakuwa ameghafilika, ni inshallah Allah atamwafikisha na ataweza kuyajibu. Kwa hiyo baada ya kumzika pale, hata ndugu za marehemu msiondoke kaburini, mnamuombea dua. Na ukiondoka ukifika njiani, nyumbani, kesho yako leo umefika jioni, usiku umefika, kesho yake umefika, kesho kutwa yake, kila siku tuwaombee dua ndugu zetu. Tusisubiri mpaka siku ya 40, haipo katika sheria ya 40.